Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, ningeomba tuwaletee kwenu kwa mara ya kwanza leo kutangaza rasmi msanii wetu mpya katika WCB Wasafi. Ladies and gentlemen, huyu hapa DJ, tuletee studio, tuletee msanii wetu. Una count au unafanyaje?
I think tuanze kwa kuhesabu.
Tuke count.
Hold up a little bit.
Yes.
Okay.
Keys, inabidi kwanza tuanze kwa kuhesabu.
Yeah.
Tunaanza kuhesabu kuanzia 10 mpaka 1, si ndio?
Mpaka moja. Yes.
Basi itabidi tusaidiane katika kuhesabu. Tunaanza 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
10, 9, 8, 7, 6. Tunashuka 5, 4, 3.
Tuna pause kidogo.
Tuna pause, tuna pause, tuna pause.
2, tuna pause, tuna pause, tuna pause, tuna pause, tuna pause.
2,
1.
1.
DJ, ladies and gentlemen, tuwatambulishie kwenu msanii wetu mpya kutoka Wasafi, anaitwa D Voice. Moja. D Voice. D Voice yuko hapa. Ndio hapa tutakuona ndugu yangu. Mabibi na mabwana, huyu anaitwa D Voice. Wakati tunasema tunamtambulisha mtu, kuna watu wakishaanza kuona tetesi tetesi, lakini nadhani walipata tetesi kwa sababu ya wanafahamu uwezo wake, ukali wake. Ndugu wangu D Voice, leo tunakukaribisha rasmi katika familia ya Wasafi. Kitazama hapa chini, industry nzima, watu wazito, viongozi, wanamuziki na wadau mbalimbali wameacha shughuli zao, wamekuja kujumuika katika siku yako ya wewe kutambulishwa hapa. Hawa watu maana yake wanatuamini, kwa sababu sisi tumekuamini, maana yake na wao wametokea kukuamini. Sina mashaka na uwezo wako na kujua tumekaa wote kwa muda mrefu sana, mawili matatu nimekuambia tunapita hivi, masikia ndugu zako kina Zuchu, najua hautoniangusha. Kama ulivyokuwa mrefu basi na talent yako ikawa ndefu hivyo. Sasa nafikiri Voice inafaa azungumze mawili matatu kabla hatua nyingine haijafuata. Voice, zungumza.
Bwana, kabla yote niseme asante sana Mwenyezi Mungu. Hakuna mdogo hapa, nahisi mimi ndo mdogo kuliko wote. Wakubwa zangu wote shikamoni. Bwana, sauti za wakubwa hazitoshi hizo. Wakubwa zangu wote shikamoni jamani. Bwana, kwa majina mimi naitwa Dvoice. Kwa Mwenyezi Mungu nguvu zake, yeye mwenyewe amependekeza mimi leo nikawa msanii mpya kuwa katika lebo kubwa sana WCB. Bwana, ni kitu kikubwa sana. Kabla yote niseme asante sana Mwenyezi Mungu. Asanteni sana wazazi wangu, asanteni sana watu wote mliokuwa hapa. Bwana, kabla kusema yote, kwanza mimi nawapenda sana wakubwa wangu.
Voice, karibu kaa pale mdogo wangu, kaa pale. Yaani kitendo cha kufika hapa tu ushatoboa mdogo wangu. Ukiachana na yote, licha ya kumtambulisha D Voice, lakini pia siku ya leo tunatambulisha albamu yake pia.
Makofi tafadhali, ladies and gentlemen.
Kwa sababu gani album? Kwa sababu tunataka watu wasikie uwezo wake tofauti tofauti. D Voice ni mwanamuziki ambaye chimbuko lake limetoka kwenye singeli, na sisi kama Wasafi tukasema kwamba tumeshashika miziki mingi, ni wakati sahihi wa kushika muziki wa singeli. Tulipomchukua D Voice nikamwambia, mdogo wangu una kipaji kikubwa sana, kwa sababu umetokea kwenye singeli, unaweza kufanya singeli. Ombi langu mimi uchanganye na miziki mingine.
Kwa Dvoice katika albamu yake ameimba miziki tofauti tofauti. Kuna singeli tumezipa kipaumbele, tumechanganya miziki mingine Bongo Flava amechanganya, kuna miduara, kuna mpaka taarabu humo ndani, kuna zopiano. Hii kuonesha ni kiasi gani Mwenyezi Mungu kambariki kipaji. Kamwambia ukiweza kufanya hivyo itakusaidia sasa mziki wa singeli watu wa focus nao. Unaweka singeli 70%, unaweka miziki mingine 30%. Ladies and gentlemen, kama mtaniruhusu, nitaomba sasa tulitambulishe cover yake ya album, na kabla ya kuitambulisha cover, wakati tunasema jamani tuje tumevaa Kiswahili, watu wengine wakawa nadhani mtu kija hapa wanatakiwa uvae kibwebwe ni jamani. Swahili jamani, hata nguo tunazovaa siku zote kawaida ni Kiswahili. Tunataka tuweke Kinyamwezi, tubadilishe mtazamo, watu waache kuona kwamba Uswahili labda ni vitu loko, wajue kama Uswahili kuna swaga, kuna Kinyamwezi. Ndio maana leo nikawauliza, tumetoa nyimbo ya Komando, nikitaka nivae kipensi kama Komando nivaaje? Kati ya zangu kitenge cha Kiswahili, kati na kikoti kama cha suti, kati na mdaka chini. Ladies and gentlemen, let me take you straight katika cover ya album ya kwanza ya Dvoice. Studio. Sikiliza.
All right. And here is the album cover ya Dvoice.
D Voice.
Album
Yes. The official album cover.
artwork yake. Yes. Album yake inaitwa Swahili Kid. Kwa nini Swahili Kid? Na tulikuwa tuna conversation kubwa katika team. Kwa nini Swahili Kid alafu anatokea kavaa kibisho? Nikamwambia kwani watu wanataka sisi Waswahili tuaje? Lazima tuoneshe kama Swahili is a culture, Swahili is beauty, Swahili is rich, Swahili is sexy, Swahili is beautiful. Hii ndio album cover ya mdogo wetu, ndugu yetu Dvoice, ambayo inaitwa Swahili Kid, maana yake mtoto wa Kiswahili. Ehe. Na katika albamu hii tumefika saa ngapi sasa hivi?
Sasa hivi ni saa 6 na dakika 3.
3.
Saa 6 na dakika 3. Kitaalam kwenye platform zote sasa hivi inapatikana
Ladies and gentlemen, the album is officially out right now. Go check it out, go stream kwenye platform zote.
kabisa.
Please, makofi tafadhali kwa album mpya, tuipokee kwa shangwe, Swahili Kid ya Dvoice. Sasa hivi saa 6 usiku inapatikana kwenye platform zote za kusikiliza mziki duniani.
Mara nyingi tumekuwa tukitambulisha album, tunaanza mapema saa 4 saa ngapi, tukasema hii saa 6 kamili ndio itambulishwe na ipatikane pote. Lakini kwa watu ambao wamefika kama industry, watakuwa ndio watu wa kwanza kupata bahati wa kuzisikia nyimbo zingine live zikipigwa pale, zikiimbwa, zikichezwa. So kabla ya kufika huko, ningeomba kama mtaniruhusu twende straight katika kuangalia playlist ya albamu yake na features zilizokuwepo katika albamu yake. Studio, tupeleke.
So here is the track list. Hizi ndo nyimbo ambazo zinapatikana kwenye album mpya ya Dvoice, Swahili Kid.
Swahili Kid.
Yes, studio watupe up.
Track list.
Naongea na Tambo ananiambia pengine kabla ya kwenda direct katika tracklist, anasema ni vyema tuanze na ngoma moja moja kwa tuliokuwa humu ndani, ijapokuwa album imetoka, ili shauku isiishe. Anapiga nyimbo moja, Inafuata na nyingine, inakuja na nyingine, inakuja na nyingine mpaka tunazimaliza tracklist yote.
Au mnasemaje wadau?
Sawa sawa.
Si tuanze kupata burudani, manake album sharti tuipakue sisi wenyewe, manake hichi ni chakula cha Kiswahili tunakipakua sisi humu ndani. Kwa hiyo tuanze kupakua ngoma moja baada ya nyingine. Na D Voice yupo hapa na wasanii ambao kawashirikisha wako hapa tu enjoy, si ndio?
Yes.
Yeah.
Na kingine nitachoomba, tumekuja hapa ku celebrate. Zitapoanza kuchezwa nyimbo, kama zinakupa mzuka, usijifinye, usikae tu. Tumuoneshe tulioipenda, tumuoneshe tusioipenda, au tutakuonesha zote tumezipenda.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.